Hospitali ya Apollo nchini India imeshauriwa kuanzisha kambi za upasuaji wa moyo katika hospitali ya Taaluma na Tiba Mloganzila ili kutoa matibabu kwa Watanzania wengi wenye mahitaji na kuipunguzia gharama serikali kwa kupeleka wagonjwa nje ya nchi. Akizungumza wakati wa kongamano la kitaaluma lililowakutanisha wataalamu wa upasuaji kutoka hospitali ya Apollo na Mloganzila Machi 12, mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Bakari Kambi amesema MAMC ina vifaa tiba vya kutosha kuweza kuhudumia Watanzania.
Utaratibu huu waliouanzisha wa kwamba wanashirikiana na hospitali ambazo ziko mbali zaidi katika utoaji tiba ili kuimarisha kiwango cha tiba ambacho tutakitoa katika hospitali zetu. Kwa hiki ambacho wamefanya na wenzetu wa Apollo, nadhani wataendelea pia na hospitali zingine kwenye sehemu zingine duniani ili tuweze kuwa na ujuzi mkubwa zaidi katika hospitali yetu. Moja ya jambo ambalo nimejaribu kuwaeleza hapa ni kwamba wakati tumeanza upandikizaji wa huduma za upandikizaji wa figo katika hospitali yetu ya Muhimbili, na hivi karibuni tunatarajia pia tufanye hivyo kwenye hospitali yetu ya Benjamin Mkapa pale Dodoma. Tunasema labda na hapa wanaweza wao wakajikita kwenye upandikizaji wa figo ili huduma hizi sasa ziweze kupatikana ndani ya nchi. Lakini kingine ambacho nimekisisitiza ni kwamba tungependa kinyume na inavyotokea sasa hivi ambapo nchi inapeleka wagonjwa India, katika utaratibu huu wa kushirikiana na hospitali zingine tuweke utaratibu ambapo madaktari bingwa kutoka India, kutoka sehemu nyingine wanakuja hapa na kutoa huduma zao kwa Watanzania hapa hapa. Hiyo tunadhani itakuwa ni gharama nafuu zaidi, lakini pia mgonjwa atakuwa anatibiwa katika mazingira ya Tanzania, lakini vile vile inakuwa kwamba ujuzi ule unaletwa ndani ya nchi.
Naye daktari bingwa wa upasuaji wa magonjwa ya moyo kutoka hospitali ya Apollo nchini India, Dr. Vija, amesema wameupokea ushauri huo na kwamba wanafikiria kuanzisha kambi hizo mapema mwaka huu.
That everything is okay, does he need any support? He said, sir, when they are on duty, you can sleep comfortably because these are the most sincere doctors. I thank you all for such a training for these people. I know that hospitals like this are required for all of us doctors to show their talent. Unless we have infrastructure which can allow us to show what we can do. And I'm sure your doctors who are in the training, the people, the technicians, the nurses who have been with us, they will come back and do the job here very well.
Kwa upande wake, kaimu makamu mkuu wa chuo MUHAS Profesa Apolina Kamkwaba amesema tayari madaktari na wauguzi 11 wapo mafunzoni Apollo nchini India, hivyo wanaamini watakaporudi wataboresha huduma zaidi katika hospitali ya Mloganzila.
Alivyosema mganga mkuu wa serikali, hospitali hii kama unavyojua ya Mloganzila ilifunguliwa tarehe 25 mwezi Novemba mwaka jana na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo takriban tunakaribia miezi 4 tangu tufungue hospitali hii, lakini tuseme tu tangu tumefungua hospitali hii huduma zimeendelea kuimarika, na kama unavyojua hii ni hospitali ya chuo, na kama ni hospitali ya chuo ina maana ina malengo makuu matatu. Lengo la kwanza ni kutoa mafunzo, lengo la pili ni kutoa huduma ya matibabu na uchunguzi wa magonjwa, lakini vile vile ni katika kufanya tafiti. Sasa katika kutekeleza majukumu haya tumeanza kuingia ushirikiano na hospitali pamoja na vyuo mbalimbali duniani. Kwa hiyo huu ushirikiano ambao tumeanzisha na hospitali za Apollo kutoka India, hii ni kongamano la kwanza ambalo tumefanya hospitalini hapa, na kama ulivyoona pale ndani unaona tuna madaktari bingwa kabisa kutoka hospitali ya Apollo India ambao sasa wanatoa mada, kutoa uzoefu. Hasa hasa umeona hiyo tumemaliza saa hizi ambayo inaonyesha kwamba nani upasuaji wa moyo, upasuaji wa moyo, kupandikiza moyo. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya sisi madaktari wetu, wataalamu wetu kuanza kujifunza. Na katika ushirikiano huu mwaka jana tulipeleka wataalamu 11 kutoka chuoni. Hawa wanajumuisha madaktari pamoja na wauguzi. Wauguzi wamesoma mwaka mmoja tayari wamerudi, tunao hapa. Madaktari wale wa upasuaji bado wako kule, watachukua mwaka mmoja zaidi, kwa hiyo tunatarajia kurudi mwaka kesho.